Kazi, kwa nini usiende? Kwani Ally Kamwe unajua ni Yanga? Wewe unaweza kunionyesha clip Ally Kamwe nyuma kabla ya kuwa msemaji wa Yanga. Kavaa jezi ya Yanga, unaweza kaniletea?
Kuvaa jezi sio issue GB.
Unaweza kaniletea? Kwani ngoja nikwambie, mtoto wa nyoka ni nani? Nyoka anazaga chura. Baba yake Ally Kamwe ni timu gani? Tunakaa naye jukwani pale, baba yake Ally Kamwe Simba ikifungwa analia. Mpaka jana alikuwepo. Simba alialia baba yake Ally Kamwe.
Sembuse GB kuwa msemaji wa Azam.
Umeelewa? Sasa wewe Ally Kamwe si uko Yanga yule pale. Sasa mimi niwe nipate shavu Azam afu niliache na wakati mimi nina njaa. Wewe vipi?
Bwana.
Naisemea Azam.
Sasa GB tumalizie. Ukiangalia kwenye performance ya kikosi chako Simba msimu huu, aina wachezaji pamoja na ligi nzima, kwa upande wako kwenye kikosi cha Simba ni mchezaji gani ambaye angalau unaweza kumuona akiingia kwenye kikosi bora cha msimu huu?
Cha msimu. Wewe mbona unanipa mitihani?
Pepesa macho pale Simba, mchezaji gani angalau unaweza kajenga kikosi bora cha msimu?
Simba wachezaji wote ni bora isipokuwa wanaangushwa na nini? Na utawala. Kwa hiyo kutokana na performance zao za mwaka huu, unaweza ukapata wachezaji wachache sana wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha msimu huu.
Lakini ikitokea kwa mfano ndo
Chabalala anaingia.
Tshabalala
Golikipa Ayubu anaweza akaingia. Umeelewa? Akasaidiana na Diarra. Ayubu ni golikipa bora sana. Yaani katika sehemu ambayo Simba tunajivunia golikipa. Mechi ya jana ile kama tungelikuwa na golikipa mpumbavu mpumbavu mjinga mjinga, ile mechi ilikuwa inaisha kipindi cha kwanza tu, wale jamaa walikuwa wanatumaliza. Ayubu kafanya save 4 za wazi. Yaani 4 za wazi. Clear save. Za papo kwa papo Ayubu.
ambazo zingekuwa magoli.
Kocha Balala yuko vizuri, Ayubu yuko vizuri. Shemaloni uwezo ukamwacha. Kwa hiyo Babeka amefanya kazi kubwa sana.
Nimalizie GB, kwa mfano ndo unaambiwa chagua kikosi bora cha msimu huu, kwa upande wako ungeweka wachezaji gani?
Umeelewa? Cha msimu mzima.
Hali ya ligi nzima, msimu mzima.
Msimu mzima utaenda Azam pale uwezo ukamwacha Gibril Sillah, uwezo ukamwacha nani? Ukamwacha Faisali na uwezo ukamwacha nani? Kipre Junior. Na hata yule center back wao uwezo ukamwacha.
Fuentes Mendoza.
Umeelewa Mandoza? Ukija Yanga, umeelewa, uwezo ukamwacha Pacome, uwezo ukamwacha Azizi. Umeelewa? Uwezo ukamwacha Yokwasi. Uwezo ukamwacha Baka. Uwezo ukamwacha Jobu. Uwezo ukamwacha Romarisa. Na uwezo ukamwacha Diarra.
Kwenye mid table timu hizi.
Umeelewa? Mid term timu hizi Kagoma unaweza ukamleta huku. Ukienda Maarufu Chakei uwezo ukamwacha. Even yule Rupia uwezo ukafanya nini ukamwacha. Umeelewa? Uwezo vile vile ukamwacha Kevin Kijili. Uwezo ukamwacha. Kwa hiyo wachezaji ni wengi, unaweza ukatengeneza kikosi cha watu 25 kilichokuwa bora.
Waziri Junior kwa namna
Waziri Junior bado. Bado. Waziri Junior kama design ya kina nani? Nani yule? Nani yule msimu ule alimsumbua sumbua Mayele nani?
Makambo
George Mpole. Ndio design kama zile.
bahati tu.
Tunachoangalia ufunge, lakini unapambana vipi uwanjani? Sasa yale magoli ya kukutana boom bang yale uwezo ukasema ile ni kufunga, ujue sometime na kwa kama ni bahati.
GB GB
Angalia sasa Waziri Junior hivi, wewe Waziri Junior na Mzize hapa ona ndana nani?
mzizi.
Si bora aende na Mzize. Waziri Junior ni mchezaji wa kapata bahati ya kufunga tu, amefunga basi.
Semaji jana wakati mechi inamalizika mashabiki walikuwa wanamuimba ndo mwenyekiti wa klabu. Unaizungumziaje GB? Baada ya mechi kuisha jana dhidi ya JKT, mashabiki walikuwa wanamfuata wakiwa wanamuimba kwamba mwenyekiti, mwenyekiti. Ile hali wewe unaichukuliaje GB?
Ahmed Ally design zake kama nani? Kama yule Manara. Yaani wale ni zaidi ya wasemaji. Sema sometime anatoka nje ya mipaka yake ya usemaji wake. Yaani kwa kuitetea timu kutoka kwa mashabiki, kwa sababu ya kulinda ajira yake. Ndio maana sometimes unakuta anaongea vitu ambavyo bado unakuta viko nje ya nini? Ya matakwa yetu.
Kwa hiyo ile reaction ya kumuimba mwenyekiti,
Umeelewa? Lakini ukiangalia uhalisia, yani yule ni zaidi ya kiongozi. Ule ni fumbo. Kwamba Ahmed Ally popote timu ilipo na yeye yupo. Viongozi hawaonekani, ndio maana wanasema huyu ni mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Kwa sababu sehemu alitakiwa wakae wenye viti wote wawili kati ya Mangungu na Trageni, anakaa Ahmed Ally.
hiyo ndo anazungumza.
Yeye ndo anazunguka na timu kila sehemu, elsewhere. Lakini ukiangalia uhalisia, yani ukimzungumzia Manara, Manara ni zaidi ya msemaji, hata Ahmed Ally ni zaidi ya msemaji. Wana uwezo wa kukosoa, wana uwezo wa kuongea ule uhalisia wa timu, isipokuwa yani tasnia zao, kazi zao ndizo zinasababisha wakae kimya, watetee ugali wao.
Kwa ni watu wa mpira wanaojua mpira.
Ni watu wa mpira wanaojua mpira.